Habari ya asubuhi msikilizaji wa Radio Kwizera FM popote ulipo. Radio Kwizera FM inakutangazia kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Karibu sana ndani ya kipindi cha Yaliyojiri kinachokupa taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na serikali mkoani Kagera imepiga marufuku tabia ya baadhi ya maafisa mazingira manispaa ya Bukoba kuwanyang'anya wajasiriamali bidhaa zao kwa madai ya kutokuwa kwenye maeneo rasmi. Na watu watatu wamefariki dunia katika mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma kwa kipindi cha Agosti 21 hadi Septemba 3 mwaka huu. Tuma ujumbe wako kuja kwenye namba 0692573615 na ujumbe wako nitausoma hapo baadaye. Mimi ni Marco Bundala Pastori, karibu twende pamoja. Msikilizaji, tunaanza kipindi chetu kwa kuanzia kule mkoani Kigoma kwa taarifa inayosema watu watatu wamefariki dunia kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma kwa kipindi cha Agosti 21 hadi Septemba 3 mwaka huu. Mwanahabari wetu Michael Mpunije ana undani wa taarifa hiyo.
Akisoma taarifa ya hali ya maambukizi ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kwenye kikao cha kamati ya afya ya msingi PHC halmashauri ya mji wa Kasulu, kaimu mkuu wa wilaya ya Kasulu Bwana Sabato Kwizera ameitaja idadi ya wagonjwa 24 kuripotiwa katika hospitali ya mji wa Kasulu Mlimani na kituo cha afya kata ya Nyasha na kusababisha vifo vya watu watatu kwa kipindi cha wiki mbili pekee.
Mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 2025, hospitali ya mji Kasulu ilipokea wagonjwa wawili ambao mmoja kati yao alitokea kata ya Nyasha katika mtaa wa Nyantale na mwingine alitokea kata ya Murusi katika mtaa wa Hwazi. Uongozi wa hospitali ya mji Kasulu ulichukua sampuli na kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni kwa ajili ya uchunguzi wa kimaabara, ambapo majibu ya sampuli hizo yalionyesha kuwa na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Baada ya wagonjwa hao wa awali kuripotiwa, wagonjwa wa kuharisha na kutapika waliendelea kupokelewa katika hospitali ya mji Kasulu pamoja na vituo vingine hadi kufikia tarehe 3 mwezi wa 9 2025. Halmashauri ya mji Kasulu imeripoti jumla ya wagonjwa 24 hadi hivi sasa. Wagonjwa waliotibiwa na kuruhusiwa ni wagonjwa 19. Wagonjwa ambao wanaendelea na matibabu katika kituo maalum cha tiba Nyasha ni wawili hadi hivi sasa, na watu watatu wameshapoteza maisha kutokana na ugonjwa huu.
Mratibu wa huduma za afya halmashauri ya mji Kasulu Dr. Kazimoto Sangwa amesema baadhi ya wanajamii wamekuwa na imani potofu kuwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hutokea msimu wa masika pekee, jambo ambalo limepelekea baadhi yao kushindwa kufika hospitali kwa wakati, huku akizitaja kata ambazo zimeathiriwa zaidi na ugonjwa huo.
Kata nne ndizo zimeathirika zaidi. Kata ya Nyasha ambao mitaa mitano ndio imeathirika zaidi, ikiwa mtaa wa kwanza ni wa Nyantare ambao mpaka sasa umetoa wagonjwa 8, ukifuatiwa na mtaa wa Kumbanga ambao wagonjwa 6 na Kilombero wagonjwa 2 pamoja na Nyasha wagonjwa 2 na Kiguhu 2. Kwa hiyo kata nyingine ambayo imeathirika sana ni Kigondo. Katika mitaa yake miwili Nyachijima pamoja na Nyarumanga wametoa mgonjwa mmoja mmoja ambao wanatengeneza asilimia ya 8.3, na kata ya tatu ya Mlusi mtaa wa Wazi tumeweza kupata wagonjwa wawili ambao walifika kwa matibabu, na kata ya mwisho ni Murufiti ambapo mpaka sasa tumepata mgonjwa mmoja.
Katika kikao hicho maadhimio mbalimbali yamefikiwa, ikiwa ni pamoja na wataalamu wa afya kutoa elimu kwa umma, lengo ikiwa ni kuhakikisha elimu inawafikia wananchi wengi katika kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Mwakilishi kutoka Wizara ya Afya makao makuu Dodoma, Dr. Frank Jacobo anatoa msisitizo kwa watumishi wa halmashauri ya mji wa Kasulu.
Kila mtu aende akatekeleze kile tulichokubaliana, na tumekubaliana kila wiki tutakuwa tunakutana kuweza kuassess ni kiasi gani tumefanikiwa, wapi pana changamoto, ili tuweze kufikia lengo la ku control kipindupindu katika eneo letu. Kwa Tanzania sasa hivi ni mikoa mitatu ambayo ina shida ya kipindupindu: Rukwa, Mbeya na Kigoma. Na kwa upande wa Kigoma maanake tumebakiwa na halmashauri moja. Kwa hiyo tuna sababu nyingi za kuhakikisha kwamba kipindupindu kinaisha kwetu. Kwa hiyo tujitahidi ili tuondoke katika hili janga, kipindupindu kiishe Kasulu.
Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Michael Mpunije.
Asante sana Michael Mpunije kwa taarifa hiyo. Na baada ya kutoka huko mkoani Kigoma, na sasa turejee hapa mkoani Kagera ambapo serikali mkoani Kagera imepiga marufuku tabia ya baadhi ya maafisa mazingira kutoka manispaa ya Bukoba kuwanyang'anya wajasiriamali bidhaa zao kwa madai ya kutokuwa kwenye maeneo rasmi. Mwanahabari wetu Arnold Kailembo kutokea manispaa ya Bukoba ana undani wa taarifa hii.
Marufuku hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa wakati akizindua dawati maalum la kuwasikiliza wafanyabiashara na wajasiriamali la mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Kagera, kufuatia baadhi ya wajasiriamali wanaofanya shughuli kwenye hifadhi ya barabara kulalamikia kitendo cha baadhi ya maafisa mazingira manispaa ya Bukoba kuwataka watoke kwenye maeneo hayo na kuwanyang'anya bidhaa zao.
Ndizi ni perishable goods. After 3 days ndizi zote zimeiva. Huyu naye mdai atakulipa nini na wewe ushamfilisi? Hivi ingekuwa TRA akienda kwa mwenye godown ya saruji hajalipa kodi, akabeba saruji yote akaondoka nayo, kungekuwa na uchumi kwenye nchi? Wafanyabiashara wangekuwepo? Nyinyi hapo ndio wafanyabiashara. Nani hajawahi kutingishika na kodi hata siku moja? Nani? Yupo? Lakini mnafanya nini? Mazungumzo, majadiliano haya tuliyoyasema hapa. Sasa wenzangu wana kazi ya kuchukua ndizi za watu na kuziozesha. Sasa hivi mtu akiozesha ndizi za mtu, na mimi namchukua yeye namweka lock up kwanza, alafu atalipa ile hasara ya ndizi kwa mshahara wake. Na hii ni dhambi hata kwa Mungu.
Wakizungumza na Radio Kwizera, baadhi ya wajasiriamali wamesema kuwa maafisa hao walifika na kuchukua ndizi zao licha ya kwamba wamekuwa wakifanya shughuli hizo kwa kufuata taratibu zilizowekwa na manispaa, ikiwemo kulipa baadhi ya tozo, huku wakimshukuru mkuu wa mkoa wa Kagera.
Kwa jina mimi naitwa Hashimu Ibrahim. Kuna mtu nilikuwa nimemwachia ndizi zangu, alikuja kunipigia simu kwamba ndizi zako zinafanyaje, zinapakiliwa. Nikaenda halmashauri, faini wakawa wananiambia 100,000. Kesho yake nilipoenda sikuwakuta, wakawa wananizungusha zungusha isika. Nilivyoenda tena nikakuta ndizi zote zimeiva. Wamenipigisha hasara kubwa, kwa sababu hii ndizi nakoitoa zinalipia karibia mara tatu. Karagwe tunalipiaga mara mbili. Ukija hapa manispaa penyewe unalipia. Walikuwa wanatutambua vizuri tu, kila kitu tunalipia. Mimi naomba wajaribu tu angalau wanirudishepo hata nusu hasara.
Na baba kaondoka, lakini tunamshukuru mama somo wangu aliyoturudisha barabarani. Allah ampe umri mrefu na hija yake Mungu aiwekee baraka.
Wameiomba manispaa ya Bukoba kuwatengea maeneo maalum, kwani wamekuwa wakielekezwa kuhamia sokoni, lakini mara kadhaa wamekwenda huko na kukuta hakuna maeneo.
Namna nyingine ya kujipanga, labda serikali wenyewe ndio waangalie bana, watupeleke kwamba nyie naomba mkae hapa mfanyie kazi zenu wapi, sehemu moja. Sasa kusema wanavyodai kwamba twende sokoni, sokoni ukienda wanakuambia nafasi hazipo, zimejaa. Sasa wanataka twende wapi?
Kwa kweli pongezi nyingi nazitoa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Haiwezekani unafika hapo unasema huyu mtu aliyoko hapa anaharibu vyanzo vya maji. Kutoka pale maji yanakoishia kuja hapa barabarani ni zaidi ya mita 60. Sasa unaweza ukajiuliza kuna chemichemi hapa?
Nikiripoti kutoka hapa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Arnold Kailembo wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Arnold Kailembo kwa taarifa hiyo kutokea hapa mkoani Kagera. Na sasa tutamatishe kipindi chetu kwa kuelekea kule mkoani Kigoma kwa mara nyingine tena. Imeelezwa kuwa uwepo wa mgodi wa chumvi wa Nyanza uliopo halmashauri ya Uvinza mkoani Kigoma umetajwa kuwa kichocheo kikubwa katika ukuaji wa uchumi na kipato kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Undani wa taarifa hii anao Naomi Milton.
Meneja masoko wa mgodi huo Vedas Tadeo akizungumza na Radio Kwizera amesema vijana wengi wamejiajiri kupitia mgodi huo na hii ni kutokana na upatikanaji wa bidhaa hiyo kuwa rahisi.
Moja, umetengeneza ajira nyingi kwa vijana wa hapa Uvinza. Kwa hiyo tuna vijana wengi ambao wameajiriwa ni wa hapa hapa Uvinza. Pili, kuna baadhi ya vijana ambao wananunua mfuko mmoja miwili kama biashara. Kwa hiyo ananunua mfuko mmoja, anaenda na ugawanya, anauweka kwenye vipaketi vidogo vidogo, anawauzia wale wa mabasi. Kwa hiyo umetengeneza pia ajira za wafanyabiashara. Asilimia kubwa ukishuka hapo Uvinza stendi utaona wanauza chumvi. Chumvi nyingi inatokea mahali hapa. Kwa hiyo kupitia mgodi huu unaweza kusema kwamba umesababisha kwa vijana wengi kutokukaa bure, wamepata ajira zao, wengine wanauza, wengine wanaajiriwa ndani moja kwa moja.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa bidhaa hiyo ya chumvi wamelalamikia swala la kupanda kwa bei mara kwa mara, hali inayopelekea wao kushindwa kumudu gharama hizo kutokana na vipato vyao kuwa vidogo.
Biashara ni ngumu sana kwa sababu ya hasa biashara kupanda bei. Maana ukiangalia kama chumvi ya Nyanza kwa mwaka jana wamepandisha kama mara 4, ilianzia 9700 mpaka kufika sasa hivi ni 12,900. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwanza, ya bei haitulii, kwa bei inakuwa iko huku na huku, wateja wanayumba.
Akitoa ufafanuzi wa changamoto ya upandaji wa bei ya chumvi, Vedasto amesema sababu ziko nyingi, lakini kubwa ni gharama za uendeshaji mgodini hapo.
Hii hapa itokana na kwamba unajua gharama za uzalishaji, na kulitokea na changamoto sana kwamba kulikuwa na uhaba wa chumvi, na sisi tukaongeza baadhi ya vitu tunaita liner, vile vinatandikwa kwenye mabwao ili kupata uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo gharama zinapoongezeka lazima na sisi hapa bei ipande moja kwa moja. Alafu kulikuwa na swala la dola, kwa sababu sisi tunapoongeza, unapoongeza katika mfumo wa dola, kwa sababu hizi gharama yani hizi material yananunuliwa kwa dola. Kwa hiyo utakuta dola ilipokuwa kwamba iko juu, kwa mtu ataona kwamba hela na shilingi inakwenda, nitaipandisha hii thamani ya hiyo gharama.
Ikumbukwe mwezi Agosti mwaka huu Waziri wa Madini Anthony Mavunde alifanya ziara kiwandani hapo, ambapo mkurugenzi wa kiwanda hicho Beni Mwaipopo alisema kwa sasa uzalishaji umeongezeka baada ya maboresho, hivyo wananchi wategemee ajira za kutosha.
Hali ya uzalishaji ni mzuri. Utakuwa mmesikia pia kwamba tulipochukua kiwanda hiki mwaka 1998 kilikuwa kinazalisha tani 9,000 tu mwaka ule wa 99, na mpaka sasa tunategemea mwaka huu kupata tani 75,000, na mwekezaji ana nia ya kuongeza uzalishaji kuzidi hata tani 100,000.
Kutoka mkoani Kigoma, yaliyojiri, Naomi Milton, Radio Kwizera.
Asante sana Naomi Milton kwa taarifa hiyo, ndiye ambaye anatukamilishia yaliyojiri asubuhi ya leo. Nisome ujumbe wako msikilizaji ambao umetuandikia kupitia 0692573615. Anaitwa Deogratias Cyprian wa Muhweza Matopeni hapa Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema pongezi kwa mkuu wa mkoa wa Kagera kwa kuwajali wajasiriamali ambao walikuwa wananyanyaswa. Haya, asante. Lakini mwingine hapa anaitwa Prosper Makoye Nghinda kutokea Nemba Biharamulo. Poleni sana wananchi wa Kigoma kwa ugonjwa wa mlipuko, shukrani sana. Lakini mwingine hapa anaitwa Khalid ama anatokea pale Kabanga, anasema asante sana Radio Kwizera kwa kuendelea kutupasha habari mbalimbali. Haya, shukrani. Ujumbe mwingine hapa ni wa kwake anaitwa Shukuru Nobet kutokea Mbuba, naye pia anaipongeza Radio Kwizera kwa kuendelea kumhabarisha taarifa mbalimbali. Mayunga Machibya kutokea Nzega Tabora anasema tuachane na mila potofu kwa kuamini ugonjwa wa kipindupindu ni wa masika tu. Haya, asante kwa ujumbe wako. Lakini huyu ni msome kama Amuri Musa kutokea pale Bugarama Ngara. Jamani, hao waliofariki kwa ugonjwa wa mlipuko huko Kasulu, Mungu awalaze mahala pema peponi. Ujumbe ni mwingi, asante kwa wote ambao umetuandikia ujumbe wenu, lakini kwa ufupi ni kukumbusha yale ambayo tulikuwa nayo asubuhi ya leo. Serikali mkoani Kagera imepiga marufuku tabia ya baadhi ya maafisa mazingira manispaa ya Bukoba kuwanyang'anya wajasiriamali bidhaa zao kwa madai ya kutokuwa kwenye maeneo rasmi. Kwa taarifa hiyo na taarifa nyingine, mwandaji wa kipindi hiki ni Rehema William Luhotora. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.
Radio Kwizera FM ni nambari moja.